Sasa hivi kwenye skrini yako unamwona Binti Nyange, Dragon Queen aka Dayna Nyange, Mluguru kama mmanga hivi, kapoa sana. Dayna, mambo vipi?
Mdogo wake wako Jako ambaye ametokea Morogoro ni aje?
Mambo poa, mzima?
Shwari, alhamdulillah.
Umependeza sana.
Asante, nashukuru.
Hicho kivazi kinaitwaje?
Hichi bana, hiki yani sijui anakihitaji. Takitafutia jina baadaye. Mimi nilichotaka ni kupendeza tu na kumeremeta.
Wewe pia masuala mavazi ni kitu ambacho kinamaliza sana pesa zako, eh?
Yes, yeah, sometimes yes.
Kwa mfano kwenye kila vazi kwa kukadiria unaweza kaunamaliza kama shilingi ngapi hivi?
Inategemea, lakini huwa ina cost kwa sababu unajua vazi linaanzia kwenye material. Material yanakuwa mengi, this hiyo anaita sijui nini, kuviweka kila kitu. Yani ni expensive. Na haiwezi kuwa ni hela ya yani kwamba kila siku unatumia tu labda kwenye vazi 600,000, 700,000, inategemea kutokana na aina ya nguo. Saa nyingine inakuwa kubwa, saa nyingine unaweza kupata cheap lakini kwa material yakakubeba yakawa cheap kidogo hapo.
Unakumbuka labda gharama kubwa ya mwisho kwenye mavazi ilikuwa shilingi ngapi ulitumia?
Da, mimi si calculate kwa sababu most of the time ukiangalia nywele, ukiangalia nguo, ukiangalia viatu, ndo vitu ambavyo vinakula hela. Ukiacha hizi sijui kucha, makeup no, lakini nywele, material ya nguo yenyewe yanakula. Na mimi sipendagi kusema price ya vitu. Yaani sipendagi kusema price ya vitu.
Mimi sikuwahi kuona ukaribu wako wowote kati yako na Harmonize, ila amekupa support, amekupa shavu perform kwenye hii show yake. Hii unaizungumzia vipi kwanza?
Harmonize ni mtu ambaye niko naye karibu, sema mimi labda sio mtu wa kushow kwenye mitandao, lakini we meet, we talk na licha ya hivyo hata kunipa hii nani nafasi ya kuwa kwenye show ni kwa sababu ameona kabisa Dayna ana deserve kuwa hapa, kwa sababu hawezi kumuita kila mtu kwa sababu ni wa karibu wake, anamjua, anaangalia nani anastahili kuwa kwenye sehemu yake. Yep.
Hili na nukuu kutoka kwenye Jamhuri ya Watu wa Mitandaoni, hasa Instagram. Mdogo wako Amber Lulu amesema anatamani sana kujichubua awe mweupe. Kuna siku kwenye Friday Night Live ulisema kwamba wewe ulishajichubua sana, ushatumia sana hayo mambo mpaka sometimes ukawa unaingia kwenye yale madawa ya kujichubua. Kwanza kauli yake kama hii unaizungumzia vipi na unamshauri nini Amber Lulu?
Mimi siwezi kumshauri Amber Lulu, ni mtu mzima, anajua anachokifanya, so kama anaona ni kitu sahihi mwache afanye. Lakini huwezi kumshauri kila mtu duniani kwamba hicho usifanye, kwa sababu anajua, anasoma, ana vitu gani, in short she know nini anataka. So let her do it. Yep.
Wewe kwa kuwa tayari umeshatumia, umeona madhara yake, umeona faida yake, unalipi naye kuzungumzia sasa kuhusiana ili kwenye mtoto anataka kujichubua?
Ya, mimi nachokisema, mimi binafsi niliona kwamba ni utumwa and I feel like kwamba kuna muda unaona unajichukia nini, so najua kila msichana anataka kuwa na ngozi nzuri. Sio kila mwanamke anataka kuwa mweupe, lakini kila mtu anataka kuwa na ile ngozi nzuri. Sema katika kutafuta ngozi nzuri ndo wengi wanajikuta wanaangukia kwenye hivyo vipodozi ambavyo vinawabadilisha ngozi bila kujua. Taratibu wanaona wanang'aa vizuri, baadaye sasa wakistop wanarudi kawaida, kwa mwisho wa siku wanajikuta wanakuwa watumwa, inabidi uendelee. So kuna madhara. So all you need to know ni kwamba tutafute njia ambazo zinaweza tukatufanya tukawa na ngozi nzuri, lakini tusijaribu. Yep.
Najua unafuatilia kile kinachoendelea nchini Urusi na Ukraine. Umejifunza nini labda?
Mimi nishajificha kwa sababu haya mambo sitaki kuyaona kuyasikia. In short naweza kusema ni kitu ambacho kinahuzunisha. Watu wasije wakasema Dayna naye siku hizi tokea ametoka Nigeria anajificha hataki aonekane. Haya. Ni kitu ambacho ni kitu serious sana, kinahuzunisha. Nimekuwa nikifuatilia sana baadhi ya video, nimeangalia video kadhaa ambavyo watu wanaoyapitia. Kiukweli ni kitu ambacho utamani kitokee hata Tanzania, utamani kitokee nchi yoyote, utamani kabisa kitokee duniani, kwa sababu nimeimagine the way wa Tanzania tulivyo na amani, afu ghafla tu natokea kwamba mnakaa kwenye handaki, hamna vyakula. Nimeifuatilia sana hiyo story kwa ukaribu, inahuzunisha sana. Ukiangalia watoto, wanawake, watu, hata wanajeshi wetu, yani ukiangalia hata wanajeshi wetu wenyewe Tanzania ambavyo wana amani, wanajipambana hata ukikutana nao, lakini imagine sasa hivi unamkuta mtu ambaye unamtegemea kulinda taifa lako ndo anakuwa kwenye situation kama ile ambayo muda wowote saa yoyote anaweza kuwa. In short, tujiombee sana Watanzania, Mungu atulindie amani yetu na tuwaombee ambao wamekumbwa na hilo tatizo. Mungu awafanyie wepesi, wapate maelewano viishe. Yeah.
La mwisho ile kabla sijamaliza interview yetu, umekuwa msiri sana kwenye issue zako za kimahusiano. Watu wanataka kujua labda status yako iko vipi kwa sasa.
I'm not single. Ila sipendagi kuweka relationship yangu public, but I'm not single. Yep.
Wewe sio single.
I'm not single, yes. What?
You are taken.
I'm not single, just take it. I'm not single.
Sababu kuna mtu mwingine anaweza akawepo kwenye mahusiano ambaye yeye mwenyewe akiwaza hajui ya mahusiano yanahusiana na nini.
Nini, but for me kusema kwamba I'm not single, that's mean I'm happy nilipo. Huwezi kusema I'm not single wakati unajua hauna furaha. So I'm not single and I'm happy. Thank you.
Thank you too.
Bye.